Sana kwa mimi mtazamo wangu, kutokana na mazingira ya timu nyingi zinashuka, kwa hiyo pressure imekuwa juu, yani utakuta timu ndogo nyingi ambazo watu walikuwa wanategemea msimu miwili au msimu uliopita kwamba wanaweza ikawa ziko soft, lakini zinakuwa tofauti.
Huyu sio makapu. Ah, amenyoa makapu. Yaani unajua mimi nilikuwa najua ni wewe.
Yani timu nyingi zimejiandaa, yani hamna mtu ambaye anataka kushuka kwa wakati huu.
Kanyoa kama wewe. Yule ipi? Ndio umemwambia nyoa kama wewe.
Yani ligi imekuwa ngumu sana, tofauti na msimu uliopita, tofauti na msimu.
Ah. Na urefu sasa nimeshangaa mbona simuoni yule kanyoa makapu makapu makapu. Kwa hiyo kamua anyoe.
Sawa, na unazungumziaje mwenendo ambao mnakwenda nao kwa sasa? Matokeo mabaya yameonekana kuwavunja moyo mashabiki mbalimbali ambao wanatakiwa wajitokeza katika michezo hii.
Ehe. You good? Have you been? All is well?
Mimi naamini shabiki wa kweli hawezi kuvunjika moyo kabisa, kwa sababu matokeo ya mpira muda mwingine, mpira muda mwingine una matokeo omo yanaumiza sana, hasa kwa kipindi kama hichi kwa sisi timu yetu jinsi ilivyo.
Otherwise, all is well. How you doing? How's your family?
Yani ukikaa ukifikiria, ukiwaza kwamba inakuwaje, kwamba nini tatizo, yani sometimes huwezi kupata tatizo lolote kwa sababu viongozi wana play part yao safi, wachezaji nao ukiangalia wanajituma mpaka mwisho, lakini mwisho wa siku dakika 90 filimbi ya mwisho unakuta sare, yani ina so pain, lakini that's football.
Sawa, umecheza mchezo wa kwanza wa dabi kwa maana Simba na Dar es Salaam dabi, Simba na Yanga, Yanga versus Simba. Ule mchezo kwanza wewe uliuchukuliaje?
Kama kweli official complaint We Moringa.
Na ulikuwa mzito kiasi gani? Na ulijisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanashiriki dabi ile?
Maana si unajua uzuri mtu bado huwezi kumsingizia mtu. Angalia footprints kuanzia kutoka umetoka na
Mi ile mechi kwa mimi binafsi yangu, ile mechi ya kwanza ilikuwa kwa sababu kuna watu ambao wananishauri, kuna watu ambao wanawasiliana nao washacheza zile mechi.
inapatikana.
Kwa hiyo binafsi yangu temper yangu ilishashuka before hata ya kucheza mechi yenyewe. Yaani nilivyokuja mechi mi tayari sikuwa na pressure hivyo, kwa sababu watu tayari washaniandaa bwana, ile mechi inakuwa na pressure nje hivi na hivi na hivi, lakini mkishafika kwenye pitch fanya vile vitu ambavyo mwalimu anakuagiza hivi na hivi.
Na kwa mfano anapotoka hivi sio anapitia choo. Basi lazima itajulikana hiyo kama kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku nimefuata yale maagizo ya mwalimu, naona fresh, imeenda safi.
You have to
Furaha yako ilikuwa kubwa kiasi gani kushiriki katika mchezo wenyewe kwanza, wenye uzito kuliko michezo mingine yote Tanzania?
Malengo na ndoto zangu hazikutimia kwenye ile mechi kwa sababu plani na hamko yangu ilikuwa nifanye kitu fulani kwenye ile mechi, kwamba nikipata nafasi nifunge au nitengeneze nafasi timu yangu iweze kupata ushindi.
and then we'll see.
Hatukupata ushindi, tulipata sare, ndo matokeo. Yani haikufika kwenye ile furaha ambayo mimi au nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo pata sare ikawa iko normal.
Kwa hiyo ni deni ambalo unaenda nalo katika mchezo unaofuata.
Siwezi kuzungumzia mechi inayofuata kwa sababu hapa sisi tuna mechi karibu tatu. Siwezi kuzungumzia kabisa mechi.